Ya kumtaja mgeni rasmi, na muda si mrefu tutamtaja mgeni rasmi ambaye ndio atazindua rasmi tamasha la Pasaka siku hiyo ya tarehe 1 katika ule uwanja wa CCM Kirumba pale katika mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo nataka niwaambie wakazi wa mkoa wa Mwanza wajiandae vizuri kabisa. Na ninapoongea hivi ni kwamba baadhi ya waimbaji wako Mwanza. Baadhi ya waimbaji wako Mwanza, wanafanyia mazoezi yao pale Mwanza kuhakikisha kwamba wakazi wa Mwanza pale wanapata tamasha zuri. Na pia tuna kwaya mbalimbali na tuna waimbaji mbalimbali wa pale pale mkoani Mwanza, na tutawatangaza baadaye kidogo, ambao nao watashiriki kwenye tamasha la Pasaka. Tuna waimbaji wa Mwanza. Lengo kubwa ni kwamba ni kuinua vipaji katika ule mkoa wa Mwanza. Tuhakikisha kwamba vipaji vipya, make wakazi wa mkoa wa Mwanza wameshafanya vikao mara nyingi kulalamika kwamba tunawasusa, hatukuzi vipaji vyao vya Mwanza. Lakini nataka niwaambie sasa tunakuja na tutaanza kukuza vipaji vyao katika mkoa wa Mwanza. Baada ya tamasha la Pasaka tutahakikisha kwamba tutakuwa tuna kazi la kuteni waimbaji wapya wa muziki wa Injili ili tuweze kuwatoa kina Rose Muhando wapya, wakina Boni Mwaitege wapya, ambao tunataka tuhakikishe kwamba Mwanza kuna waimbaji wengi. Mwanza kuna wengi wameshazoea waimbaji wanatoka labda Mbeya, wanatoka wapi, lakini nataka niwaambie ni Mwanza kuna waimbaji wengi, na baada ya tamasha la Pasaka tutaanza kuinua waimbaji wapya ili tamasha la Pasaka lijayo hakika tutakuwa tunawatambulisha waimbaji wa kutoka Mwanza.